Ndiyo ndugu mpenzi mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ikiwa kama familia leo tumepata nafasi ya kupitia sehemu ambayo ni muhimu, na ilikuwa ni jana tumepokea taarifa ya msiba ambaye kaka yetu alituacha, anaitwa Juma Kabonga almaarufu Ario. Taarifa ilikuja jana, leo tumepata nafasi ya kufika nyumbani kupiga story na mtu ambaye ni muhimu kumsikia, kwa maana natumai pia nao wanatamani kujua taarifa hii. So tupate nafasi ya kupiga na story tujue ilikuwaje, magonjwa hadi muda kuja kufikia kama huu wa majonzi. Endeleaje kaka?
Safi.
Familia iko vipi nyumbani?
Familia iko sawa, lakini sema tu majonzi. Nimefiwa na mtu muhimu katika watu muhimu na alikuwemo ya Juma Kabonga.
Okay. Yeah.
Oh, sasa hivi msiba tu, majonzi mengi sana kwetu.
Da, poleni sana.
Ya.
Na kidogo labda tutaka tujue aliugua muda gani?
Sema kwa kuugua yapata kama miezi kama sio 8 7, najua saba saba.
Ndio.
Ya.
Aliugua.
Ya.
Kwa status ambazo tulipata nje na ya leo ya msiba ni kwamba alipata ajali, ndo makadirio kwamba aliugua kwa miezi 8 baada ya kupata ajali.
Ndio. Ya, ni kwamba yeye alipataga ajali, alikuwa akirudi kutoka Dar es Salaam,
Ndio.
alikuwa akirudi kuja huku. Alipokuwa njiani, so gari lao sijui ilikuwaje, kama vile tairi, kama tulivyosikia kusikia hiyo habari kwamba eti tairi ilipasukaga, so ikaleta changamoto kubwa sana. Sasa yani gari yenyewe ilianguka ikavilingita, kutokea chuma fulani, sijui kama lilitokea wapi, kaja kuwa kwenye mguu wake ule wa kulia ule kapasuka.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo pasuka, mtu akapoteza nini fahamu. Kwa hiyo aliugua sana tu, kampeleka pale hospitalini pale, lakini hakuwezekana, kabidi tu tumrudishe huku, arudi huku. Alivyokuja kupata matibabu kweli, lakini matibabu yenyewe alikuwa na
Haikuwa na uzito sana.
yani na uzito sana kivile, yes. So tukamleta nyumbani, tukajaribu kile ambacho tunazoea katika uwezo wetu, na Mungu pia akasaidia kidogo, akawa na ufadhali.
Ndio.
Lakini kadri siku zilivyokuwa zikienda,
Ndio.
kwa tunamfuatilia pale nyumbani, tunamuulizia unaendeleaje, akasema hamna, mimi kabisa maendeleo yangu hayapo sawa, ya sio rafiki.
Sio rafiki kabisa.
Kwa hiyo tukachukua jukumu kama sisi kama familia, tunaona hapana, tumpeleke huko akatibiwe.
Akatibiwe.
Tumpeleka huko kweli, makadirio yenyewe ilikuwa mbeti apone, na kweli lazima tuombe Mungu sana, na tuliomba Mungu sana kifupi. Kampeleka ile apigwe ile nani wanasema check up ya mwili mzima.
Ndio, ya mwili mzima, okay.
Ya.
Sasa pole sana. Na kidogo labda tugusie vipi kwa muono wako kuachana na nje kwanza ya siku ya tukio ambayo ilikuwa ni jana hadi leo tunaendelea. Kwa muono wako, kwa mazingira ambayo uliishi naye, kwa wewe kama kijana mwenzake, ilikuwaje kwa jamii?
Ya, muonekano wake alikuwa mtu mcheshi sana, hakuwa na tatizo na mtu, alikuwa mtu wa watu.
Ndio.
Ya, mtu wa watu.
Ni mtu wa watu, alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye jamii.
Ya, kwenye jamii pia, kwenye familia, yani basi tu tumepotelewa sana na mtu muhimu.
Ni hatari sana. Sasa poleni sana.
Ya.
Na hivi toka taarifa ifike, ile the first time ilifika kwako taarifa ilijaje kwenye kichwa chako ile umesikia brother katuacha?
Kiukweli mimi taarifa ilinifikia nilikuwa kazini, nimestuka sana na nikajiuliza au nikamuuliza Mungu why, kwa nini?
Yeah.
Kwa nini iwe hivi? Niliumia sana tu kifupi, mpaka sasa hivi sina kabisa furaha, najisikia kama kupungukiwa na napungukiwa kweli.
Ndio.
Ya.
Sawa, labda kidogo pia tungegusia kulingana na Upande wetu wa kifamilia, vipi, aliacha mke na watoto wangapi?
Ya, aliacha mke na watoto ni sita ile.
Watoto sita.
Sita. Ya.
Ah, tayari sana. Vipi reaction ya familia kwa sasa hivi kulingana na mazingira ambayo walifia ni nje na hapa? Usafirishaji, taarifa, ratiba pia ya msiba itakuwaje?
Ya, ni kwamba kuhusiana na usafirishaji huo, si familia tumeshamaliza, na pia tunafikiria kwamba Jumapili tunaweza tukastiri mwili wake katika sehemu ya mwisho.
Jumapili.
Jumapili, yes.
Ya kesho au wiki kesho?
Ni kesho.
Ni kesho, Okay.
Ni kesho. Yeah.
Ni sasa hivi mwili tayari unasafirishwa kuja huko?
Sasa hivi kabisa unasafirishwa, upo njiani unakuja.
Yeah. Sasa nashukuru kwa muda wako, labda kidogo ungewaambia wanakutazama kulingana na tukio hili, lakini pia tuiombee familia yetu.
Ya, mimi cha kusema mimi kama familia niseme tu Mungu ametupa, Mungu pia ametoa. So tunaomba sana ambao uko nje huko, sawa, ameshatokea, hatuna jinsi. Na kingine tuangalie familia ambayo tulioachiwa, bado watoto ni wachanga sana, na pia kuna mtoto huyo wa mwisho ambaye alizaliwa bila kumwona baba yake, nazungumzia ule mtoto mchanga, na pia na watoto wote pia naomba tuangalie watoto wetu wale, kwa baba wao ndo ametuacha. Hilo tu nataka kuwafikishia ujumbe kama na huo au kuwaambia hivyo. Asanteni sana.
Okay, basi tulipata nafasi ya kupiga story na mwanafamilia kama unavyomuona kwenye skrini yako ya Alobo Vibes TV. Tutaendelea na hili tukio mwanzo mwisho, tufuatilia matukio yatakayofuata.